Haki bendera yetu. Mimi nataka nikiwa katika wizara hii, kila nikitoa bendera narudi na kitu. Lazima isivyo michuki. Akina Simbu nilikuwa napata ugonjwa homa ya matumbo hapo wameenda sasa, watarudisha bendera kimya kimya. Ningefanya kimya tu. Lakini nao wamerudi na kitu na nyie mmerudi, wengine mpaka hizi medali zimekuwa nzito shingoni.
Makenji.
Nne nne zote. Sasa Winifrida.
Winifrida.
Nyingi sana zile. Utanigawia mbili nikupunguzia uzito. Kwa hiyo mmeitendea haki bendera ya taifa. Na mimi nataka kusisitiza kitu kimoja. Tunatambua sana kazi muhimu mnaofanya walimu wa hizi shule ambazo zimetoa vijana wetu bora katika michezo. Mnafanya kazi kubwa sana. Vipaji hulelewa. Na ndio maana nataka kuwathibitishia Watanzania kwamba tutaenzi sasa daima michezo ya UMITASHUMTA na michezo ya UMISETA. Maana vipaji ndio vinapoanzia huku. Na sasa angalia Afrika Mashariki. Sisi tumekuwa na huo utaratibu wa mashindano kwenye shule zetu za msingi, shule zetu za sekondari. Baada tukimaliza, tumemaliza Butimba tujuzi mwezi wa 6. Inafuatia mashindano ya Afrika Mashariki ya shule za sekondari. Na hawa ndio walikuwa wawakilishi wetu wachache. Hatukujipanga vizuri sana. Kwa sababu tulikuwa maana tumesitisha, haturudi tena. Tutaendeleza hii michezo na mwaka kesho uwakilishi wetu utakuwa mpana zaidi. Tutakaa vizuri na shule. Kwa mfano wengine walikuwa wamechagua zaidi ya 20 na kitu vijana, lakini wengine walikuwa na mitihani, wengine ilikuwa shida, amebanwa hiki shuleni kwake. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu mzuri zaidi safari hii. Kwa kweli uwakilishi wetu ulikuwa mdogo sana. Vijana 70 na kitu, wengine wamepeleka vijana 1000 na kitu. Lakini mmerudi na medali. Tumefurahi sana bila mazoezi ya kutosha. Na timu zetu za mpira zikufanya vibaya sana. Zimetolewa katika kuingia na nusu finali, lakini sasa tujitahidi mwaka kesho tuingie finali kabisa. Hakuna mwarobaini. Tusikie kabisa hizi kelele za kwamba unaweza kufanya hiki, sijui ukatumia njia za mkato, hakuna. Ni mazoezi tu. Na leo nitumie tena mara ya pili na mara ya tatu. Nakumbuka juzi nimekutana na TFF na vyombo vyetu vyote vya michezo nchini viachane kabisa na mawazo ya kishirikina. Huwezi kupata ushindi kupitia njia za mkato za kishirikina, haiwezekani. Ni hadithi tu za bunuwasi hizo. Hakuna njia nyingine, ni mazoezi na kuwekeza. Na taifa hili limeamua tutawekeza kwenye michezo kadri tunavyozidi kukua polepole. Wakilishi wetu kwa mfano, safari michezo ya London tulikuwa kama 18 tu. Mwaka kesho lazima tuongezeke tu kama 10 na kitu, hata 20. Tutaongeza kila mwaka. Hata sasa hivi sekondari Rwanda tutaongezeka, hata kwa sababu tutakuwa hata 200. Tunaanza kujipanga mapema kwa sababu hii ndio chachu sasa ya kupata wawakilishi wazuri. Angalieni kwenye michezo ya mpira katika kiwango hiki cha sekondari, wachezaji wanaong'ara Afrika Mashariki wametokea kwenye FEASSSA. Wakina Okwi wametokea FEASSSA, wakina Kiza wametokea. Sio tu ni afya wala sio kwamba ni burudani, lakini vile vile ni chanzo kikubwa cha ajira, tena ajira ya uhakika. Mmenielewa vijana wangu? Ajira ya uhakika. Nyie ndio wakina Simbu wa kesho. Sawa? Haya.
Nimeshashiriki mashindano mengi. Katika mashindano ya kwanza mimi kushiriki ni ya vijana East Africa ambayo yalifanyikia uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mita 100 nilikuwa mshindi wa kwanza, nikachukua medali ya dhahabu, mpili ikawa Rais. Mashindano ya pili nilienda mashindano ya dunia Kenya. Sikuweza kuingia fainali kwa sababu yalikuwa mashindano yangu ya mara ya kwanza, lakini katika muda nilifikia kwenda mashindano ya Ulaya. Haya ndo mashindano ya tatu ambayo nimemaliza. Nimeenda nimekuwa mshindi wa tatu, wa kwanza ametokea Uganda, wa pili Uganda, wa tatu.